Binti mmoja afariki dunia mara baada ya kugongwa na nyoka akifanya mapenzi vichakani. Binti mmoja mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa kijiji cha Ivumwe wilayani Tulipo afariki dunia mara baada ya kugongwa na nyoka akifanya mapenzi vichakani. Na hii ilitokea mara baada ya mwanaume kukosa chumba na pesa ya gesti. Ndipo ikamlazimu atafute sehemu iliyokuwa na vichaka vingi sana kwa lengo la kujificha ili wasiweze kuonekana na baadhi ya wanakijiji au wapita njia. Na tabia hii ya kufanya mapenzi vichakani imezoeleka sana na watu wengi waishio vijijini. Wakiwa wanaendelea kufanya mapenzi, mara ghafla binti alihisi kitu kumchoma, lakini akapuuzia akidhani labda ni kijiti kimemchoma, maana walipo ni porini. Lakini kumbe kama wahenga walivyosema, usilolijua ni kama usiku wa giza. Maskini binti wa watu hakujua, kumbe alikuwa ni nyoka mkubwa aina ya kifutu aliyekuwa amepumzika maeneo hayo, alishamgonga. Mwanaume ndipo alipopigwa na butwa mara baada ya kumwona binti huyo akitokwa na povu jingi mdomoni mpaka kupoteza uhai. Akiwa mwenye wasiwasi aligeuka huku na kule kutaka kujua ni nini kimemdhuru, ndipo akaona mkia ukiwa unaishia kuelekea kwenye kichuguu. Alipoamua kufuatilia kwa umakini mkubwa, ndipo akafanikiwa kumwona nyoka mkubwa sana aina ya kifutu, nyoka huyo akiwa anataka kuingia shimoni. Ndipo mwanaume huyo alipoanza kupiga kelele za kuomba msaada kwa wanakijiji mara baada ya kubaini yeye hatoweza kumuua yule nyoka peke yake. Ndugu msikilizaji, ikumbukwe kijana huyo hakusema kwa wanakijiji juu ya tukio la kifo cha binti yule, alificha kwanza. Wanakijiji, kama ilivyo mila na desturi ya kijiji kile, kuwa na umoja hasa pale mwenzao anapokuwa amepatwa na tatizo, walifanikiwa kumuua nyoka yule mkubwa sana. Lakini kama wahenga wasemavyo, damu ya mtu ni nzito sana, ni nzito tena ni nzito mno. Kijana yule alikosa utulivu kabisa na kujikuta anaweweseka tu, kitu ambacho kiliwafanya wanakijiji kuzidi kumhoji sana kulikoni. Kijana yule hakuwa na neno lingine zaidi ya kusema tu, naomba unisamehe mimi kwa kusababisha kifo chako. Hii ni kauli moja ambayo ilizidi kuwachanganya wanakijiji wakitaka kujua ni nani anayeombwa msamaha. Je, ni nyoka au kuna mwingine? Na kama yupo mwingine, je, ni nani? Ndugu msikilizaji wa simulizi hii, na huo ndio mwisho wa simulizi hii sehemu ya kwanza, na kuomba usikose kufuatilia simulizi hii sehemu ya pili ili tuweze kujua, je, wanakijiji wataambiwa ukweli au kijana atabaki na siri yake moyoni? Lakini swali la kujiuliza, muda wote huo mwili wa yule binti umefichwa wapi kiasi kwamba wanakijiji wakashindwa kuuona? Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Gwiji la Vipaji napatikana kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane sehemu ya pili.